Kama maisha ni kitendawili, nani atege?
Moyo kichaka, moyo.
Shemeji, mambo?
Poa. Huku unaelekea wapi?
Naelekea dukani.
Ah, okay, sawa. Unaonekana unakaa jirani na maeneo haya eh?
Ya, sio mbali na hapa.
Sawa, mimi kwangu ndo hapa, karibu.
Afadhali nimekuona shemeji yangu, maana kuna jambo nilikuwa nataka niongee na wewe. Unajua Kasra ni rafiki yangu eh? Tena muda mrefu sana na namjua vizuri sana, na kwa jinsi nilivyokuona wewe, wewe ni mwanaume ambaye unajitambua. Yaani kwa kumpata mwanamke kama Kasra hakufai.
Unajua binti, mimi huwa nakuheshimu sana. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku hii, hata siku moja. Maisha yangu mimi na Kasra nusu mimi na Kasra peke yetu. Kuanzia leo naomba maisha yangu usiyafuatilie hata mara moja, wala maisha ya Kasra. Nakwambia tena, ulichokifanya leo umekosea sana. Mambo yetu mimi na Kasra hayakuhusu. Fuata mambo yako. Mpumbavu ni. Unakuja kuja na boboy boboy tu kama una akili timamu.
Sawa, lakini nitakumbuka baadaye nilichokwambia.
Ni kumbe ovyo kweli yani. Unafuata maisha yako, unafuata maisha ya watu wengine. Mpumbavu kweli.
Mjusi, mjusi, mjusi. Kasra ukiniacha ndakufa naomba.
Sasa shemu, ule mchongo unanifanyia shilingi ngapi?
Kama kilo 4 hivi.
Kilo 4 nyingi sana. Hebu kula kilo 3.5.
Na kuhusu dawa je?
Nusu utachukua nani mzigo, 300 utabakia nayo mwenyewe.
Sawa, haina shida.
Kila nachofanya.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto nimemwacha kwa mama.
Hivi una akili wewe?
Kwa nini tena Baeleza?
Mtoto bado mdogo unamwacha kwa mama. Hauoni kama unampa tabu mama?
Mangu, si unajua kabisa mama anapenda watoto. Namwachaje mzigo na ni mjukuu wake yule. Unajua mimi nimekumisi bwana.
Wow, ni kweli angekuja angetusumbua. Hata mimi nimekumisi sana mami.
Kweli maana anazunguka zunguka kwa sababu unajua mwanao mtundu yule.
Nimeshakumisi mpenzi wangu. Kuja twende nikakuone.
Ona Kasra anachelewa sana, vipi?
Anakuja shemeji.
Nishachoka kusubiri, nishasubiri vya kutosha mpaka dakika hii.
Hata usiwe na wasiwasi. Anakuja.
Tatizo michakato. Mida ya michakato hii.
Rafiki yangu na umetuchelewesha mwanangu, yaani kwa kujiandaa tu unachukua muda wote huo.
Hamna banda, nilikuwa na kazi kidogo.
Na kila navyokupigia simu utakipokea, na mbona navyokutumia meseji zangu hutaki kuzijibu, au kuna kosa nimekufanyia?
Unatumia kinywaji gani Kasra?
Naomba unieleze wewe, au kuna jambo nimekutendea?
Nakunywa lemon.
Naomba unieleze baby, maana mimi ni binadamu na mimi sijakamilika, maana mimi ni binadamu na mimi nina mapungufu tele. Kwani tatizo nini la kufanya wanawake? Watu walishazoea wakituona twa wote. Kwani tatizo nini mabebe la kufanya wanawake? Watu walishazoea wakituona twa.
Dada, naomba basi niende chuoni mara moja.
Pale pale kwenye migomba pale.
Sawa.
Moyo kichaka, moyo pazia, yanafishwa ya.
Bwana mimi hata sijapenda mlichonifanyia. Sasa tungeelewana ndio nini vile mmefanya. Afu wewe na dada hata siwaelewi.
Niwe radhi, basi nielewe basi, niwe radhi.
Sitaki bana, sitaki kuelewa, sitaki.
Hamna, mambo yalikuwa ni mengi. Unajua mimi nimeanza kitambo na wewe, lakini mwenyewe hutaki kunielewa.
Sasa ndio fanye vile.
Basi niwe radhi.
Sitaki.
Sio hivyo basi. Sio hivyo basi.
Moyo kichaka, moyo, moyo pazia yanafichwa ya ndani.
Baby, mimi niache. Baba, niache basi, mwenzio nimechoka.
Kasra, naomba hata kidogo basi.
Kiukweli mimi leo nimechoka sana, nilikuwa na kazi nyingi sana nyumbani. Tutafanya hata kesho.
Kasra, basi naomba hata kimoja tu. Mimi siwezi kulala bila kufanya.
Nimekuambia tutafanya hata kesho, yaani kesho tutafanya hadi utaenjoy, hata usijali baba, sawa?
Pole na uchovu mke wangu. Unajua nakupenda sana.
Asante, nakupenda pia.
Lakini hapa nilipo najisikia vibaya sana. Unajua nina upwiru.
Naelewa mpenzi wangu, ila tutafanya kesho.
Kasa, hebu amka. Amka! Kwa Kasa unaniambia umechoka, kumbe una mambo yako ambayo unanifanyia mimi kwa siri siri, mimi siyajui, si ndio hivyo?
Wewe nini, mbona sikuelewi?
Hivi Kasra, wewe unachukuliaje mimi? Eh? Yaani kumbe wewe mimi nakuhitaji leo, unasema umechoka, kumbe una mambo yako ambayo unafanya kwa siri, si ndio hivyo?
Mambo gani? Kwani una shida gani leo? Si ndio uniambie?
Hii SMS ya nani? Kwa kumbe unaona mwingine tofauti na mimi, si ndio hivyo? Si niongee na wewe.
Bana usinifokee bana, vyovyote vile basi mimi naondoka naenda nyumbani.
Wewe kaka. Kasra. Kasra, unaenda wapi sasa? Wewe Kasra.
Nipatie simu yangu.
Kasra. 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 Kasra, mimi nakupenda. Kasra, mimi nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Kasra. Sasa unanifanyia nini? Unanifanyia nini? Mimi nakuhitaji. Nakuhitaji. Hayo tunayataka mwenyewe. Sasa nishaambiwa kuna makahaba wanajiuza. Kuna wanawake wazuri wengine hata gharama ni ndogo tu. Mbona pesa nazo? Mafanikio mazuri mbona nayo? Kasra mwanamke hana chochote kwenye maisha yake. Ananitesa. Mapenzi yenyewe ndo kama ndo haya basi.
Moyo kichaka, moyo
Alafu ni kitu gani ambacho nakifanya ukipenda? Unajua sitaki nikukwaze.
Na vipi mjusi nikimwelekeza kaa hajanielewa na bado nampenda, nitafanyaje? Mungu anisimamie. Hata sielewi hapa. Na nilimwahidi mama. Naomba tu mama asijue, yani hata sielewi nifanyaje. Aisee, dada kanikosea sana, sikusamehe kiukweli. Siwezi.
Kasra mwanangu, nimekutafuta chumbani kwako, nimetafuta sebleni, mpaka barazani nimeenda mwanangu. Alafu tatizo ni mbona umejinamia mwanangu?
Hamna mama, nipo sawa.
Upo sawa eh? Sawa mama. Ila baba mwenye nyumba akatugea mwezi huu mmoja tu. Hivi ninavyosema ni mwezi wa 4 mwanangu. Alafu kanyamaza kimya. Hatupigii simu, wana wala hajaja. Sijui.
Hamna mama, usijali, itakuwa katuachia.
Ina mashaka. Ila mimi naenda zangu kazini kuangalia kikazi changu huko. Nimeacha chakula kule. Usiendelee kujinamia basi, usifanye hivyo mwanangu. Mimi sipendi mamako. Nasikia mamangu. Sawa mzazi wangu.
Mke mwema ni wewe jinsi ulivyo.
Kwa jinsi nilivyokuona wewe, wewe ni mwanaume ambaye unajitambua. Yaani kwa kumpata mwanamke kama Kasra hakufai.
Unajua binti, mimi huwa nakuheshimu sana. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku hii, hata siku moja. Maisha yangu mimi na Kasra nihusu mimi na Kasra peke yetu. Kuanzia leo naomba maisha yangu usiyafuatilie hata mara moja, wala maisha ya Kasra. Nakwambia tena, ulichokifanya leo umekosea sana. Mambo yetu mimi na Kasra hayakuhusu. Fuata mambo yako. Wewe mpumbavu nini? Wewe umekuja kuja na baba baba tu kama una akili timamu.
Sawa, lakini utakumbuka baadaye nilichokwambia. Shemeji, mambo?
Poa, inakuwaje?
Freshi. Shemeji, umetumwa na Kasra.
Kasra kakutuma nini?
Hatuwezi kuongelea nje. Mama, ingie ndani. Kwa hiyo mimi nahangaika peke yangu afu umetulia tu. Bado unamwaza huyo mjinga wako, si ndio?
Tatizo moyo, tatizo moyo, tatizo moyo. Kama maisha ni kitendawili, nani atege? Na kama maisha ni mzunguko, nani azunguke? Mjusi.
Mume wangu, hivi uliniambia ile pesa umemwazima Shemu anafanyia nini?
Alafu sikukwambia kuna dharura ilijitokeza. Na hisi siku mbili tatu hizi tunaweza tukakurudishia.
Sawa, lakini si unamwamini?
Namwamini sana.
Haya basi, hamna shida mume wangu.
Anyway, ngoja niende kwa dogo. Wewe unaenda kwa mama?
Ndio.
Ngoja niende kwa dogo nikaongee naye afu tutajua tufanyaje.
Ni unamwamini lakini?
Sana, usijali.
Haya mume wangu, hamna shida.
Ai.
Ah, karibu blaza.
Asante.
Blaza, hapo umepajuaje?
Mambo yako yote nayajua mdogo wangu. Kwa hiyo usiniulize napajuaje.
Ah, blaza, umeona hii site ndo ile pesa ambayo ulinikopesha. Kwa hiyo nimeamua nije kujichimbia huko nitengeneze site. Karibu ndani.
Oh, hongera mdogo wangu. Sawa. Ngoja tukaione.
Dogo, uliniahidi miezi 3. Mbona kimya mpaka sasa hivi?
Blaza, kuna mambo yameingiliana. Nadhani umeiona hii nyumba. Tumechunguza, tumeiangalia wote kwa pamoja. Blaza, mimi dhumuni la kujenga hii nyumba nilikuwa na maana moja tu. Maana yenyewe huyu mwanamke ambaye nilikuwa namtafuta tuje kuanza kuishi naye hapa. Lakini blaza, kuna mambo yamebadilika.
Mambo gani hayo?
Unajua kuna vitu vingine mpangaji ni Mungu tu peke yake. Sisi tunapitia tu hayo mapito. Lakini kuna swali nilikuwa nataka nikuulize kaka. Hivi kaka, jambo gani ambalo mwanamke akikufanyia huwezi kumsamehe kwenye maisha yako?
Nisikilize mdogo wangu. Hakuna kosa ambalo halisamehewi, ila kurudia kosa. Ndio maana wahenga wakasema kutenda kosa sio kosa, ila kosa ni kurudia kosa. Unajua mdogo wangu, wewe ni mtoto wa 2000. Labda nikuulize tu swali kidogo. Umeshawahi kulima choroko, maharage, viazi?
Kaka, mimi nahisi maongezi yako kama unanisi haki. Sasa hayo mama masuala ya kulima yanatoka wapi kaka?
Sasa ipo hivi, ukiona mtu amepanda muhindi mpaka akafikia hatua ya kuvuna, basi ujue hapa katikati kuna prosesi nyingi zimetokea, prosesi nyingi zimefanyika mpaka anavuna ule muhindi.
Unamaanisha nini?
Ukikua utajua nachomaanisha.
Yaani kaka, kwa umri wangu wote kumbe kuna mengi sijayajua bado. Okay, sawa, nimekuelewa. Basi sasa kwa mdogo twende tukachukue pesa zile ili nikupatie ukampelekee shemeji.
Hayo ndo maneno. Maana Mama Eliza amerudi na amenikumbusha kuhusu ile pesa. Hapo utakuwa umenisaidia maana hey, kingeumana. Haya twende.
Okay, poa, twende.
Oa, sema nini wanangu? Wanangu, shemeji yenu mambo yamekaa fresh mwanangu.
Wacha.
Yaani hivi ninavyokuambia, nimeshamtafuta mshenga na mwezi ujao tunapeleka posa.
Ah, we muongo wewe. Muongo. Sema wewe muongo.
Mimi muongo?
Wewe muongo.
Umali mimi muongo?
Ah, Mtanzania muongo wewe. Muongo sana. We muongo.
Oa, boda. Mimi nakwambia sio muongo. Sasa kutaka kuambia kweli, hizo hela za posa natembea nazo kabisa baba, hizi hapa na nyingine zipo kwenye kadi hiyo.
Acha uongo hapa kijijini nani asikujua wewe kama wewe muongo.
Mwezi huu tunaoa.
Kwa vipi hapo wazee?
Swali.
Kama kaa.
Tokea nyuma.
Ah, Kwa vipi mwanangu?
Tanzania. Ah, unyama tu.
Ah, fresh kama kawa eh?
Kama kawa.
Ah, fresh mwanangu.
Wanamuita Mtanzania.
Yes.
Naona umetulia.
Eh, mwanangu nipo kijiweni.
Da, nakubali. Sema sasa, mimi hapa nimekuletea taarifa.
Taarifa gani?
Oa mjusi.
Mjusi kafanya nini?
Oa mjusi katoka katika bomba la mjumba. Tunansoma.
Bwana acha bwana. Yaani kwamba bonge la mjumba alikuwa anajenga na paka rangi au vipi?
Alikuwa anajenga.
Sasa
Mjusi kavalia suti. Mjusi kawaka, mjusi sio mjusi unamjua wewe. Mjusi si mpelelezi.
Oa.
Sio kweli.
Sio kweli. Mimi nimekuletea taarifa tu hapa. Naelekea hivi juu. Sio kweli utajua mwenyewe. Mimi naingia hivi.
Kwa wanangu, historia amenipa mwanangu, hiyo haiwezi kaonekana hata siku moja.
Inawezekana.
Hata kama vijana tuna beti. Mwanangu nilikuwa napiga naye site wiki iliyopita mwanangu. Leo hii ananiambia jamaa anatoka kwenye mjumba, jamaa anandinga, jamaa amewaka. Amewaka vipi?
Maisha yanabadilika.
Sisi bado tupo hapa cha lolo.
Maisha yanabadilika.
Sema kawaida inawezekana, maisha yanabadilika.
Kolokoloni huyo.
Hamna, maisha yanabadilika. Hata wewe kesho inawezekana ukawa kama yeye.
Karoga huyo.
Hamna.
Huyo karoga.
Sema inawezekana kwa tuangalie upande wake wa pili, tutajua tu kama kweli mshiriki nini, tutajua.
Sema afike mbali.
Kimbali tena.
Tatizo moyo, tatizo moyo, tatizo moyo. Kama maisha ni kitendawili, nani atege? Na kama maisha ni mzunguko, nani azunguke?